Kijana wangu, yale ambayo tuliyoyafanya hatukuyafanya kwa kutaka, ni kwa sababu hatukujua. So I beg you in the name of Lord, God forgive us for what we did. We go back to our normal life.
Mungu umenipa uwezo na hekima ya kuwatoa.
Sasa na wewe daktari, iko haja gani uniharibie bibi yangu? Tengeneza bibi yangu aongee, ndio niwe na amani.
Mzee, najua bibi yako sio kumharibu, nimemharibu. Kwani yeye atakuwa ni TV ama redio ambayo tumeweza kuiharibu?
Na sasa
Mzee, kuwa na wewe na akili ya kufikiria. We mwenyewe mama ambao unaongea kusema nimeharibu bibi yako. Kwani yeye ni redio?
mbona alikuwa anaongea mbeleni na saa hii haongei?
Ya, alikuwa anaongea.
Kabla hujakuja
Lakini we mwenyewe ulikuwa unasikiza vile mke wako alikuwa anaongea.
alikuwa anasikiza sawa, alikuwa anaongea sawa, alikuwa anaongea sawa, kwangu ni sawa.
Mambo ambayo ya kipuuzi ambayo alikuwa anaongea. Okay, kama wewe unataka bibi yako asamewe.
Charms. Charms.
Naona huyu kijana wako mwenye amejua ukweli sasa hivi na mamake, uombe msamaha ndio waweze kumsamea.
Ha, he, he.
The charms.
Wamsamee atengeneze, lakini mimi sina uwezo wa kumtengeneza. Lakini wao wenyewe wakiniambia nimtengeneze, ni haraka sana kumtengeneza.
Na mbona uliingilia hii maneno mpaka bibi yangu sasa haongei na alikuwa
Hizo charms
Niliingilia,
anaongea?
zimeshindwa.
acha nikwambie mzee, niliingilia haya maneno kwa kuwa unadhulumu kijana yako
Zile ulikuwa unatumia.
Kijana, mimi sina shida na yeye, wewe ndio unaingilia kati.
na unadhulumu mali ya mamake.
Mimi ndio wewe unaingilia kati. Mimi sina shida bibi na kijana yangu.
Uko na shida kubwa sana.
Tumeishi na yeye vizuri.
Haya, we ongea na wao,
Kijana ni wachiwa kuwa mdogo na saa hii ako na ndefu.
we ongea na wao.
Bila hata kujua the so called mama.
Kitu iko ongea na mama na kijana.
My son, see, don't worry. We are going to deal with these people.
Wao wenyewe ndio wataweza kukubali kama wanaweza kusamea.
We are going to deal with these people.
Sasa na wewe John, mimi nimekutoa mpaka utoto nikakufikisha hapo.
Everything they have, we are going to take it back.
Ehe.
Tukisaidia
Hakuna, ni msamaha ama ni story?
na nini? Alafu baadaye unakuja kuleta mtu aje
Ah, ni msamaha ama ni
Look
aniharibie bibi yangu.
story?
at you. What are you telling me?
Dad, ni msamaha ama ni story? Si hataki story ati nilikuwa miaka ngapi?
So, kwa hivyo unatakiwa ujue mahali nimekutoa.
Ehe, oh, so.
On behalf
Mhm.
usamehe bibi yangu.
Hakuna. Hakuna.
For what? Don't.
Vile amekulea na
Don't. Don't.
amekulea kutoka hapo mpaka mahali huko saa hii
No, even the uncle is the one who
Nani amenilea?
na ati huko na ndefu.
took care of him, not her.
Huyu mwenye anafa, huyu hata huyu ananilea na mimi kwanza ndo hata naweza itwa bwana yake, lakini mko huku mnafanya hizi vitu zenyu za
Ai mai.
But charms, charms.
hata siwezi elewa.
Huyu ni bibi yangu.
Sawa, ni bibi yako, umeamua kuwa Gen Z, si ndio?
Na unafaa umheshimu vile unaniheshimu.
Hey. Hai, huyu nimemshinda hadi na miaka dad.
The respect is finished.
Surely.
Unafaa umheshimu.
No respect for you.
Na mheshimu aje na
Kwa hivyo wewe unafaa umuombe msamaha.
nani ombe nani msamaha?
Wewe.
Wewe dad ndo unafaa kutuomba msamaha.
For what?
Hata sijui namwambia nini.
For what? For what?
Umesikia kenye daktari amesema?
Wewe unafaa. Wachana na daktari, mambo yake ni hivyo.
So sasa hata
Cool down, my son. We are going to deal with this
Daktari ni kulipwa, analipwa.
unataka arudi lakini bado unaongea.
mzee and this woman.
Ndio, lakini mimi nakwambia on behalf, kama unaniheshimu, unafaa uombe msamaha kwake.
Omba. Namuomba msamaha kwa nini?
Respect yourself to be respected. If you don't respect somebody, you don't, do you expect to be respected?
Waambie huyo daktari aache kuingilia mambo kinyume, aje arudishe bibi yangu vile alikuwa. If at all unajua mimi kama babako,
Nakujua kama babangu.
bas then
Omba msamaha. Hii si story, hatutaki story.
wewe ndio naomba msamaha, sio mimi.
Who?
Dadi, nataka nikubali arudishwe vizuri na
For what?
Yes.
bado daktari amesema ni wewe unafaa kuniomba msamaha.
Daktari anagoja wewe umueleze.
You are supposed to kneel down here and beg her so that she can talk again.
Nani wewe?
Or she'll never talk again.
Dad, si uombe tu msamaha, uniambie tu sorry my son.
Nakwambia hivi,
Ama mi usiniombe msamaha, sitaki msamaha.
It's me.
Omba mamangu.
It's me. Not even you.
Mi hata sitaki msamaha zako. Omba mamangu.
wewe na the so called mother ni ndio mnafaa mliko nini?
Yeah, your so-called mother. Oh, Monty, oh, Monty. That your mouth. Hey. No problem.
Nanyi ndio mnafaa mfanye nini?
No problem.
Muombe msamaha bibi yangu arudi. Na wewe daktari unafaa uwe mtu straight.
Mimi niko stress mzee.
Bas,
Na kama zingekuwa stress,
rudisha bibi yangu bahali the way she was before.
unaona hawa wawili sana sana, huu mama ambao alikuwa ni mke wako, yeye ndio unafaa kumuomba msamaha.
Yes. Authority comes from us. Yes.
Mimi ni muombe ama nani?
Muongee na yeye, hata kama hutaki kumuomba msamaha, ongee na yeye, ongee na njia ya unyenyekevu aweze kusaidia mke wako ambao wewe unasema ni mke wako.
Yes.
Hivyo. Lakini mimi ukiniambia daktari, mimi nataka unitengenezee mke wangu vile umemtengeneza, hiyo kitu haiwezi fanyika. Kama huwezi ongea na wao,
Sasa na wewe you come from nowhere. Unakuja kuniharibia nini?
Is that begging? Is that begging or abusing me?
Abia hiyo daktari yako hiyo aje arudishe bibi yangu mahali alikuwa.
Is that begging or abusing me? Daktari, is that begging or abusing me?
hata mimi ndio nashinda.
What is wrong with you, Omondi? What is wrong? You see, these charms Daktari has spoiled this man's head.
There's nothing wrong with me.
Is that begging? Is that how you beg, Daktari?
Hivyo ndo naombanga msamaha dad.
Is that is how you
Wewe ndio unaniamrisha niombe msamaha mtoto wangu.
Dad niombe msamaha.
that is how you apologize?
Ai.
Aha, dad. Haiombu hivyo.
Ai, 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 ai.
You're supposed to say sorry, apologize to me so that
Haiombu hivyo.
Muite daktari arudishe bibi yangu the way vile alikuwa.
your wife can talk, or she will stay like that. What's wrong with you?
But the fact remains she is my wife.
Yeah.
So utashinda hapo ukisema hapa ni your wife, your wife.
You want her to remain like this?
Surely dad. At this age.
You see what I told you?
Yeah.
All the charms are working.
Uko almost miaka 75 lakini msichana hapa anaingia 30.
The charms. Charms. Hmm? Hmm?
Ama dad sure.
This world is coming to an end.
Ama mom.
I don't understand.
Mom.
My God, I don't understand this.
Oh, mom.
You should understand.
What is wrong with you?
You should understand the situation.
Mom.
You have to beg me so that this lady can talk.
Oh my.
Mom.
So that I can talk to Daktari.
Will I manage?
Mom.
Will I manage to beg you?
If not that, I leave her. Let her stay without talking forever.
Mom. Mom.
Will I manage to beg you?
So that you...
Mom.
Yes.
No, you want to know the truth.
Oh my.
Yes.
This thing to come to an end.
Yes.
So what if we just let her go then, so that everything can just end once? So this whole drama can end.
This one, to go where?
No, to tell us the truth, what she knows, because when she's not talking, we cannot know anything.
She cannot talk in. Now she can. Let's look. Okay, Daktari. Open. Do your work.
Mzee, ndio mimi singeweza kumtengeneza kama mama mwenyewe na kijana wangekuwa wamekubali. Kwa hakika wamekubali na wameamua mke ambao wewe mwenyewe mdogo mdogo ambao unaita mke wako, mimi naweza kumtengeneza akuwe sawa. Lakini before mimi nimtengeneza akuwe sawa, kwa kuwa nyinyi wawili kuna jambo ambao mlikuwa mmeshirikiana kutumia kijana akuje kulala na mamake. Hilo ni jambo ambalo sio jambo ambalo hata watu wakilisikiza, wewe mwenyewe mzee, kitu ambacho umekifanya, hiyo kitu iwezi make nini heshima kwa mama na kijana yake. Yaani mimi nipate nitoe mfano kutoka kwangu, nitoe kwa mtu mwingine. Mamangu aliweza kusafiri akaenda ng'ambo na aliniacha nikiwa mdogo. Babangu anifanyia hivyo. Unajua mimi siwezi respect kama wewe ni babangu. Huyo baba siwezi mrespect. Juu mambo amenifanyia ni mambo ya kipuuzi.
We are going to deal with this, my son. Don't forget.
Na kwa kuwa wamewasamea, mke wako aweze kutolewa. So, kuna tambiko ambao wao wenyewe kwanza ninawafanyia. Nikishawafanyia hiyo tambiko ndio nije kwenu niweze kuwasaidia. Sio kama tunaelewana hapo.
Endelea.
Kijana, utasimama. Ndio niweze kutimiza mambo ambayo mimi nataka kutimiza. Mama,
Yes.
utasimama tu na kijana wako hapa.
Okay.
Nyosha tu mkono hivi. Mami, tulia kwanza.
Like this. Mm-hmm.
Tulia kwanza. Kuna jambo ambalo nataka kulifanya.
Mm-hmm.
Kwa hakika ulilala na kijana wako bila kujua.
Yes.
Huu ubaya Mungu ataenda kutoa na mtaenda kusameana.
Mm-hmm. Yes.
Na huyu ambao unamuona hapa ni kijana wako, utaenda kumuona kama kijana wako. Usimuone ni mtoto ambao mmelala na yeye.
Yes.
Na hayo mambo uyafute kutoka akilini mwako.
Yes.
Utajua ni mtoto wako, mtoto ambao ulikuwa umemzaa.
Yes. Okay.
Na kwa hakika kuna mambo ambayo nitawaambia.
Yes.
Na kuna jambo ambayo mimi nitalifanya kuwa nimefanya tabiko ambayo mlikuwa mmefanya na kijana wako mapenzi, tumetoa hilo jambo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa haya, na wewe mama, leta mkono huu umwekelee tu hivi.
Yeah. This one or this one?
Hii mkono ambao utaweza kushika hivi, mkono wa kulia. Jana songa hivi. Haya, ni leta hii mkono.
Yeah.
Haya, hivi.
Like this.
So ukiwa umemshikilia hivi, nataka hii mkono ingine umshikilie hapa.
Mm. Mm.
Haya, kuna mambo ambayo mimi nataka uyaongee mara tatu.
Yes. Yes.
One, kijana wangu, yale mambo ambayo ni tuliyafanya hakuna yoyote ambaye alikuwa anajua, lakini tumekuja kwa mbele ya Mwenyezi Mungu atusamee, na mimi nitakuchukulia kama kijana wangu. Sawa? Haya.
Kijana wangu, yale ambayo tuliyoyafanya hatukuyafanya kwa kutaka, ni kwa sababu hatukujua. So I beg you in the name of Lord, God forgive us for what we did. We go back to our normal lives with my son and I. Wait.
Sikilia ni bado hivyo. Sasa utaweza. Kijana, sasa hivi umeweza kujua huyu ni mamako. Mzazi kukufaya, kukuzaa, yeye ndiye anafaa kukuhudumia kila kitu.
Mm.
Nataka umuombe msamaha. Umwambie mama, nisamehe kwa lile jambo ambalo tulikuwa nimekufanyia. Kwa hakika mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa nimeweza kukifahamu. Kuwa baba ndio aliweza kunifanya hivyo, mimi nikafanya haya mambo. Unisamee na kila kitu itakuwa sawa, mimi nitakuchukulia kama mamangu.
Mom, nataka kukuomba msamaha kwa kuwa zile vitu ambazo tulifanya sikuwa najua, kwa sababu baba yangu mwenyewe ndo alinifanyia hizi vitu na sikuwa najua. So naomba msamaha uweze kunisamehe ili tuweze kuishi maisha yetu vizuri na tuendelee na maisha yetu kama kitambo.
Yes, forgive you, my son.
Yes.
I forgive you.
The name of Jesus. Yale dhambi zote ambazo walikuwa wamefanya, Mungu umenipa uwezo na hekima ya kuwatoa.
Amen.
Baba huyu mama aliweza kulala na mtoto wake, lakini hakuna jambo ambalo alikuwa anajielewa ama alikuwa anajua. Kwa hakika sasa hivi umeweza kumuunganisha na mimi na ameweza kujua mengi na ameweza kufahamu. Nimekuja baba waweze kuishi na mwanaye vizuri na akaweza kusahau yale mambo ambayo yalikuwa yametendeka.
Yeah.
Katika jina lako nimemrudisha katika hali yake.
Amen.
Mom,
Oh, my son. I'm so happy. Thank God. Thank God for the reunion, my son. Thank you so much. I love you, my son. Oh.
I'm very happy.
Haya.
Yeah.
Sasa kijana, kwa zile vitu ambazo nimekuwekea sasa zimeshindwa.
Amen.
Sasa hivi umerudi kwa normal senses yako na umeweza kujifahamu na unaweza kujua nini kizuri ambacho unafanya na unajua huyu ni mamako.
Yeah.
Haya, kwa hakika nyinyi wenyewe mlikuwa mmesema mmemsamea na aweze kutengenezwa akuwe sawa. So wacha tumtengeneze. Mzee, nataka bibi yako aweze kuongea.
Eh.
Haya, nataka uinuke.
Mhm.
Usimama kutoka hii side ambayo nimesimama.
Mhm.
Wewe kaa hivi mama. Ukishainuka utamwekelea mkono hivi.
Okay. Hivi eh? Okay.
Unaona hapa mahali nimemwekelea?
Aha.
Kwa hili pega ambayo nimemwekelea, hapa ndio utakuja uwekelee.
Okay. Okay.
Na utaongea maneno ambayo mimi nitakwambia.
Mhm.
Utaongea mara tatu na utahesabu.
Mhm. Mhm.
Na ukihesabu mara tatu haya maneno ukiongea, Na ukimaliza kuna neno ambayo ya mwisho utaongezea la nne.
Mhm. Mm.
Mimi mwenyewe nitakwambia. So kwanza simama, usikilie hivi ndio nikueleza mambo ambayo utaongea.
Okay. Mm. Okay.
Na mzee, kitu moja unafaa kufahamu.
Mm.
Mnafaa kuongea ukweli wa jambo ambao nyinyi wenyewe mmekuwa mkifanya na mkiwa mkifanyia kijana wako na mama yake. So kama unajua huwezi ongea ukweli, najua kuna jambo ambalo litakuja kukufanyikia na kuna jambo ambalo litakuja kukutendekea. Usikuje kulaumu mtu yoyote. Ama usikuje kuingilia mimi useme we daktari ndio umefanya haya mambo yametendekea. Mimi mwenyewe nimekuja kwako hapa na nimekuja kwa njia ya unyenyekevu. We mwenyewe ukaweza kuangalia nyuma yako vile umetoka na umbali ambao umetoka na mke wako mkubwa ambao wewe sasa hivi unamuona kama ni takataka, kabla hujaingia na maisha ya huyu mtoto. Sasa hivi mwenye unaita ni mke wako, uweze kunakili na uweze kuomba msamaha. Na kama utaweza kuomba msamaha, lakini ujue zile pesa ambazo zilikuwa zinapitia kwa kijana wako zinaingia kwako na huu mke ambao unasema ni mke wako, ujue hizo utarudisha. Na mzee, kuna kitu ambacho mimi nakuonea huruma. Haya mali yote ukirudisha, sijui bado utaendelea kukaa vile unakaa sasa hivi. Utakuja kuteseka. Na matatizo utakuja kuyapitia, sijui kama utakuja kukumbuka yule mama. Acha nisikujuze na mambo mingi ambayo mimi naongea, acha nisaidie mke wako.
Mm. Mm.
Haya, nataka uongee maneno ambayo yatakuwa mafupi kwa mke wako. Mke wangu, nimekuja mbele yako kwa kuwa yule mke wangu mkubwa ameamua kusaidia. Sisi wenyewe tutaamua kuwapatia mali yao. Hivyo tu. Utaweza kuongea hivyo ama utaweza kuongea hivyo?
Nikubali kurudisha mali yangu?
Rudisha tu dad.
Mzee, unataka bibi yako asaidike ama hutaki bibi yako asaidike?
Nataka asaidike.
Sawa. Mimi nimekubali uongee haya maneno.
Okay.
We mwenyewe ujikubali kuwa utarudisha mali ya mke wako.
Mm.
Na kama utaweza, sisi tutaweza kusaidia mke wako.
Mm. Mm.
Lakini ujue kuna mambo ambayo yatafanyika, yatakufanyikia we mwenyewe na usikuje kulaumu mtu mwingine.
Mm. Kitu kilioko siwezi weka bibi yangu mbele ya mali. Kama shida ni mali, nitarudisha bibi yangu arudishiwe uhai.
Bibi yako hakuna mali amenyang'anywa uhai. Ni vile amekuwa na kiburi, so tukamnyang'anya uwezo wa kuweza kuongea. So sasa hivi tutamtengeneza aweze kuongea. So kuja na akili hivi, mke wangu, kwa kuwa yale maovu ambayo tumeyafanya, mke wangu mkubwa amekubali kukutengeneza. 1. Mke wangu, kwa yale maovu ambayo tumeweza kuwafanyia, mke wangu na kijana wangu wameweza kukubali kukutengeneza. 3. Mke wangu, kijana wangu na mke wangu aliye mkubwa wamekubali kukutengeneza. Na sisi tutaangalia ni kipi kikubwa ambacho tutaweza kuwapa. Juu umeona wewe huwezi rudisha mali, ongea haya maneno ambayo nimekupa. Utaweza kuiongea?
Bibi yangu, kilioko kikubwa ni urudishiwe sauti ya kuongea. Hali ya pesa na mali,
Mzee. Mimi sijaweza kukuambia hivyo. Na mimi sijaweza kukuambia usungumze hivyo. Mimi mwenyewe nimekwambia utasema mke wangu,
mke wangu.
kwa hakika yale maovu ambayo tumeweza kuwafanyia kijana wangu akiwa na mamake,
Kwa kile tumefanyia bibi yangu na mtoto,
Umeweza kutusamia kwa hili jambo.
waweza kutusamea kwa hiyo jambo.
Utengenezwe kuwe sawa na sisi kila kitu tutajua vile itakuwa.
Utengenezwe kuwe sawa na vile kila kitu utajua vile itakuwa sawa.
Hivyo tu.
Sawa.
Haya, ongea. Hiyo nilikuwa nakuelezea. Ndio ukimalizia kuongea kuna mambo ambayo mimi nitayafanya ndio huyu mke wako aweze kurudia.
Sawa hiyo. Afanye.
Nitaweza kurudia kweli.
Wacha kimnambe.
Mzee, kama hutaweza kurudia, najua mke wako hataweza kusaidika.
Yalitufanyia. Wacha afanyiwe hivyo.
Bibi yangu mkubwa amekubali kusamehe pamoja na kijana. Kwa hivyo na sisi tutafanya chochote mambo irudi sawa.
Kwa hakika mzee, ukiwa umejaribu, najua wewe miaka yako sasa hivi imeenda na sitaweza kukurudisha tena. Lakini ujue mambo ambayo unawafanyia kijana yako na mamake sio mambo mazuri. Ile jambo utalifika we mwenyewe ukaweza kwenda wakati wako wao wenyewe wawili uombe msamaha. Lakini hivyo mzee, hilo jambo ambalo wewe mwenyewe ulikuwa umelifanya, jifikirie mara mbili. Kwa hii miaka yako uone mimi mzee, hii jambo ambalo nimefanyia kijana wangu na mke wangu mkubwa ni jambo liko sawa ama sio jambo ambalo liko sawa.
Okay.
Haya. Kwa hakika kuwa mama wamekubali na wamekubali mwenye unaita mke wako atengenezwe, sisi tumeweza kumtengeneza na Mungu ameweza kusikia maombi yetu na yeye atakuwa sawa. 1, rudi sawa uweze kuongea. 2, 3. Mke wako amekuwa sawa.
Ah, yeah.
Thank you, Jesus. I have a lot to tell you guys.
It's
Yes.
Yaani hata dakika mbili jaisha.
This is my mouth. Do you want me to shut up?
Just cool. Just cool.
Oh, thank you.
Things is good.
Mtaacha hizi vitu mnafanya hapa.
Things is good.
This is my happy place.
You are normal.
What do you want me to do?
You are normal now.
Like, are you serious?
Yeah, of course. You are normal.
Nah, get up.
Shwali hata hamna aibu.
Oh, now you have the mouth to
What do you want us to do?
You are normal.
talk again.
Sasa una sasa na
You want me to use this mouth to do what?
Just keep quiet.
sisi
You're not supposed to talk.
What do you want me to use my mouth to do?
tungemwacha tu.
It's not talking.
Santi daktari.
No, I'm with my babe.
Okay.
Yes.
Najua wakati ambao ulikuwa umenyamazizwa huko unaongea kelele mingi kama hiyo.
Sasa anaongea ameropokwa.
Tell them to talk. Tell them to talk.
Uko na nini ya kusema?
I want to listen. Of course.
Maajabu.
No, no, no.
Hii ndo tumefungua.
Daktari.
Nini maajabu? Mimi, lakini all the way,
You know we can shut that mouth forever.
No.
msijali.
Mm-hmm.
Najua kitu ambacho imewaleta hapa ni kujua kama utapata mali yako, na
Mm. Yes.
Which property?
kuna mambo ambao hukuwa unafikiri kama utajua, lakini sasa hivi umeweza kufafanuliwa na umeweza kujua.
Yes.
Na umeweza kujua huyu ni kijana yako.
And you're giving your mother chance to deceive you
We ni
Na
at your age.
we age gani?
ukiweza kupata mali yako, utaenda kujipanga na kijana yako vile utakaa.
Can't you stand for yourself?
Wewe unajua mimi ni mkubwa wako.
You're being deceived by your...
I'm going to take my son to America. You're going to remain here with nothing.
When are you doing that?
With nothing. I'll take my properties, my son with me.
Actually, can it be the evening? Can you do that in the evening?
With nothing but with me?
You are going to remain with nothing.
Or even right now?
With me? You are with me. You are not in nothing.
Omondi, this woman is going to leave you. When I take my properties, he's with you because of those properties, if you don't know.
Her madness is up again.
Oh, I pity you.
She's mad again.
I pity you.
Money no problem.
Oh.
Where, as you are calling yourself doctor, can you deal with her? Because she's mad.
We, usiite mama yangu mad.
Who's mad?
Unajua naweza kupiga wewe.
Hey, wewe.
Beat her.
Don't tell me anything.
Wewe, don't
She's mad.
Beat her.
try to deal my wife.
Sasa usinishike.
Please, can you sit down there?
Beat her.
Can you sit down there?
And you should respect your father's wife.
Can you sit down there?
Wife saa ngapi?
Beat her.
What?
I'm his wife.
Usinishike dad. Wewe ndio umeleta hii kazi yote, si umeleta hii ujinga yote.
Wewe. Sikiza, sikiza. Ujue mimi. Wewe,
I'm your dad's wife.
That's wife na hata mimi ni mkubwa kukushinda.
usijiletee kasi, usijiletee kasi ukinishikashika.
I don't care. I'm happy with your dad.
Them. Just leave them.
That's what matters.
Just have a seat, my son.
Jamaa hivi.
Just have a seat, my son.
Huyu msichana anajua kenye anasema.
Unajua naweza mpa wewe kasi.
Just what? Like,
Nikijifanya hivi utajua utakuwa na kasi. Can you sit down there?
Which curse?
cursing, babe.
Ah, sit, my son.
Babe.
Just leave them.
Can you sit
This is
Kijana tulia.
down there?
baby boy. Your dad is my babe.
Mzee, acha nikwambie kitu moja.
Oh.
Yaani hata ukifanya hivi kwa yale maovu umefanyia kijana yako, Hiyo kitu
Unataka kuwa na kasi?
hakuna kitu itamsika. Mimi nakwambia kweli, hiyo kazi ambayo unasema hata ukifanya hivi iwezi tuli kijana wako.
No, you should always respect your parents. Parents.
Wewe ndio unajua zaidi yangu.
Daktari ako na knowledge kukushinda.
Can you shut your mouth?
Wewe, wewe,
How is doctor?
Haya, cheki huyu mwanamke.
wewe, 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 wewe,
Tulia.
Don't you
wewe, wewe, wewe,
Achana na
respect yourself?
wewe, wewe.
Hey, hey,
tulia, tutaongojea ngo yako
Down, sit down.
hey.
atakuja na najua
If you failing to respect
Sit down. Hey, my dear.
na
yourself, then
Sit down,
kuna kitu ambacho
respect your dad.
sit down, sit down.
huyu msichana mwenyewe ameficha na kuna
Sit down, sit down.
Look at this boy.
mama ambaye ango yake atakuja
Sit down.
That is why she's para, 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 all the time.
Are you not a child?
Para, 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 para.
kuna
He's just a kid.
You should
Sit down.
Just wait.
Please, sit down.
not, we should not have opened her mouth. You should have stayed like that forever.
na sasa vile nimewaambia, sikiza mama, vile nimewaambia kuna
You cannot shut my mouth twice.
Look.
mama ambayo ango yake anakuja kuyafijua na wewe mwenyewe utajua.
I don't have time for you.
So sijui huu mzazi, huu mtu ambaye anajiita ni baba yako, ye mwenyewe atajiona aje?
Let your uncle come.
Haya, acha tungoje.
We have not finished this. We have not finished.
What?
We have not done.
Don't look at me like that. I'm not your whatever.
Sasa unadhani juu umeoa baba yangu unaniita kid and I'm older than you.
Just feel free.
You are our child.
Hawa na nani? I am not your child.
He's my son, not your son.
You are my child. Are you forgetting I raised you?
You don't have a son.
I
You forget.
What are you talking about?
cannot have two mothers. Let me tell you something.
You forgetting?
You don't have a child. He's my son, not your son.
Yeah, I'm forgetting.
Stop acting like a baby.
So stop saying he's your son.
So you said I'm a kid.
Act your age. Huh?
He's my son, not your son. Okay, I'm the one who 9 months in the stomach. You have carried one, even one, even a miscarriage.
And you never took care of her. Could have taken her him to America.
Look at you, my son, my son.
Don't care about your son. You two idiots.